Rais William Ruto ameanza rasmi ziara ya jijini Washington DC. Katika kikao na Rais Joe Biden ikuluni White House, marais hao wawili walizungumzia masuala ya teknolojia kwa kirefu, huku Ruto akimshukuru Rais Biden kwa kuwekeza zaidi katika miradi ya teknolojia humu nchini.
We have a historic moment to explore investment opportunities between Kenya and the United States.
We need you to help us find opportunities to bring the public and private sectors together. And we need you to help us strengthen the supply chains and industries of the future, including clean energy and e-commerce as well. And we need you to keep investing in the diversity of our democracies, which will make this innovation possible. So in return, I promise we'll prioritize technological partnerships between our countries.
Ziara imejiri wakati taifa la Kenya likijiandaa kupeleka maafisa wa kwanza 200 nchini Haiti kati ya tarehe 24 na 25 mwezi huu. Serikali ya Marekani imeapa kushirikiana na Kenya kufaulisha mpango huo.
I really want to persuade friends, the great people of America, whom we share values of democracy, freedom, rule of law, to work with us so that we can do more for peace and security as Kenya.
Thank you again for being here and look forward to working with you. And we keep investing in the true strengths of our nations, our people, and in the years ahead.
Aidha, Ruto amesema wakati umewadia wa kufuatilia fursa za uwekezaji kati ya Kenya na Marekani.
We share common values of freedom, democracy, rule of law, and we are celebrating this year 60 years of a solid friendship between the United States and Kenya, sharing in many areas.
Kenya na Marekani zinaadhimisha miaka 60 ya uhusiano mwema. Kufuatia uhusiano huo, Marekani imeahidi kutoa mamilioni ya dola katika kufanikisha sekta tofauti zikiwemo za elimu, usalama, demokrasia, vita dhidi ya ufisadi na teknolojia. Marekani pia imeahidi kuipa Kenya helikopta 16. Shirika la USAID nalo litaipa Kenya dola milioni 24.5 za mpango wa elimu ya msingi.
To consummating some of the discussions around this table into concrete investments going into the future.
Ruto pia alikutana na spika wa bunge la Congress Mike Johnson. Mkutano huo ulihudhuriwa na maseneta kadhaa wakiwemo wa vyama vya Democrat na Republican.
We're really grateful for Kenya's partnership in opposing extremists around the world and partnering together to oppose Al-Shabaab and the jihadists and stand against the Houthis in the Red Sea and other places.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.